Na mimi msemaji Justin Kiseke ambaye nawakilisha Mwanza, tumenyanyua miguu yetu kuelekea jijini Dar es Salaam, tujue kwamba tunarudi na ushindi.
Amen.
Kwa hiyo Mwarabu goli zimepungua zaidi, yani zimepungua zaidi ni goli 3.
Mwarabu anakufa ngapi?
Yani hapo ni huruma hii, maximum ya chini, lakini kuanzia goli 3 kwenda na wakijichanganya tunaweza kuzidi hadi za wale zikawa.
Mbwembwe shamla shamla kwa upande wa wananchi hapa Mwanza ziko moto kweli kweli. Watu wanajiandaa na safari kuelekea Dar es Salaam. Ni Yanga dhidi ya CR Belouizdad pale katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Wananchi wamejipanga kweli kweli, wanasema Yanga ilipo basi na wananchi lazima wawepo. Hapa katika tawi la Mwanza mjini hapa Yanga niko naenda kuzungumza na viongozi. Je, safari imefikia wapi mpaka sasa? Wanaondoka lini kuelekea Dar es Salaam? Wananchi wanajitokeza kweli kweli, na siku ya Pacome Day kitaalam zaidi hakika inaendelea kufana kweli kweli. Bleach zimeshaanza kuwekwa tayari. Tunaenda kuzungumza tupate maoni yao pia kuelekea katika mchezo huo. Je, utakuwa ni mchezo wa namna gani? Matumaini yapo dhidi ya Waarabu ama ndo namna gani ni aje? Uko nami Sports Lady Editor saa 8, nyuma ya kamera ni Dice TZA. Hii ni News Update Media. Afisa habari, kwanza mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa, mambo yako vizuri, tunamshukuru Mungu. Unajua ukiwa mzima mambo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo vitu vingine ni vya ziada, lakini uzima ndio kitu muhimu.
Unasema ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Neema za Mungu hizi. Wewe unasema kudra, mimi nasema neema.
Basi tuzungumze kwanza, kuna watu hawakufahamu, tukufahamu kwa jina, cheo chako hapa kwenye tawi lenu la Yanga, maandalizi ya kuelekea Dar es Salaam kwenye Pacome Day kitaalam zaidi.
Asante. Mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi kubwa, tawi la Yanga Mwanza mjini, tawi ambalo linabeba mkoa wa Mwanza. Yaani ukisikia Mwanza mjini ni tawi ambalo linabeba mkoa wa Mwanza. Na hapa kazi yetu huwa inajulikana kabisa kwamba huwa tunafanya nini. Ndio maana wale majirani zetu wao wakija hapa, watani wetu wale wakija hapa wanajua kabisa hili tawi lipo.
Majirani wakina nani hapa?
Wao wanakuja kwa uoga kweli kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Tuzungumzie sasa, mnaenda kwanza Dar es Salaam Pacome Day.
Ndio.
Safari ni lini?
Kama kawaida sisi huwa tuna utaratibu wetu, na kama mashabiki wanachama huwa tuna utaratibu wa kwenda kuisapoti timu yetu, na hiyo ofisi haiwezi kuwepo pasipo kuisapoti Yanga. Kwa hiyo tuna mpango wa safari, na safari yetu ni siku ya kesho mida ya saa 11 alasiri jioni tunaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu dhidi ya Waarabu, na kitu ambacho mimi na imani nacho na uhakika nacho ni kwamba tukitoka hapa tukinyanyua miguu yetu ni kwenda kupata pointi 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajiweka katika mazingira mazuri ya kusonga mbele ili kufuzu robo finali.
Kwanza mpaka sasa hivi watu ambao wameshachangia hiyo safari wameshafika idadi, watu ni wangapi? Mtaenda na makosta 20, tutarajie, maana Mwanza ni jiji kubwa.
Mwanza ni kubwa, lakini mambo yalikuwa ni mengi kiasi fulani. Mungu kaweza kusaidia, tumeweza kujaza gari 3 ambazo ni mabasi aina ya Costa. Tumeweza kujaza gari 3 kama tawi la Yanga Mwanza mjini. Hilo ni tawi tu la Yanga Mwanza mjini, tawi kuu. Kwa hiyo matawi mengine ndio hivyo pia wana utaratibu wao, matawi ya Mwanza wanaendelea, lakini kwa sisi ya Yanga Mwanza mjini tuna gari 3 ambazo tumeshajaza mpaka sasa hivi. Na kila mtu kaishalipa nauli yake, na nauli yenyewe ni comfortable kabisa, 70,000 kwenda na kurudi. Hiyo nauli utaipata wapi zaidi ya Yanga? Ndugu zetu huwa wanachangishana kule hela nyingi, wanaumizana, lakini sisi hapa tuko vizuri kabisa na mambo yanaenda, tuna enjoy, tuna hela.
Mambo cool.
Anaweza kujitokeza tu hata mtu mmoja akamaliza, akalipia watu wengine na watu wakapanda gari wakaenda kusupport timu. Kwa hiyo watu wa Yanga unatuonaje? Hata mimi mwenyewe msemaji unanionaje?
Na kweli imependeza. Mambo si mabaya.
Jezi yenyewe uweze kupata jezi 30,000, jezi 50,000. Kwa hiyo
Na jezi ni nzuri.
yes.
Mashallah. Sasa mpaka hapo bado watu wanaruhusiwa kuchangia mpaka saa hizi ama ndio mshafunga dirisha mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi kwa kweli gari tumeshajaza. Kwa hiyo pamejaa, hatuna njia nyingine kwa sasa. Nadhani kwa wale ambao wanahitaji kusafiri, nadhani wanatakiwa tu watafute utaratibu mwingine kwa ajili ya kwenda kuisupport timu, lakini kwa hapa magari tayari yamejaa.
Na hatuwezi kuzidisha.
Safari hiyo iko nje ya malengo mpaka sasa hivi, malengo ambayo mliyatarajia, labda mtajaza gari 4, gari 5, gari 6, mko ndani ya malengo au nje ya malengo?
Tuko ndani ya malengo na tulikuwa tunategemea gari mbili, lakini mpaka sasa hivi ni gari tatu. Kwa hiyo tumeona tukomea hapo hivyo. Ndio mwitikio umekuwa mkubwa. Kama kawaida hatujawahi kufeli. Mwitikio siku zote huwa ni mkubwa. Tumeenda safari ya Rwanda, mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Juzi kati tulienda mechi ya National Rally, mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hatujawahi kufeli, yani hili tawi la Yanga Mwanza mjini.
Nini hasa wananchi kinawavutia kuelekea, mnaenda hadi Rwanda, sasa hivi Dar es Salaam, mnatumia gharama zenu wenyewe, nini hasa kinawavutia kuendelea na kuwa na mwendelezo mzuri wa kwenda kwenye safari hizi?
Kinachotuvutia nadhani wewe mwenyewe unafahamu fika kabisa kwamba Yanga sasa hivi ni klabu ambayo inajiendesha kisasa kati ya vilabu ambavyo vinapatikana Tanzania nadhani na East Africa, lakini pia sio East Africa tu, tunaelekea sasa hivi na Afrika nzima. Umecheki juzi jengo letu lilivyorekebishwa limekaa kisasa. Tuna viongozi wa kisasa kuanzia Rais Engineer Hersi, makamu wake Arafati na wajumbe wa kamati tendaji kina Alex Ngai, Yanga Makaga na wengine wengi. Ndio kwenye idara ya habari digital wote pale kina Ally Kamwe, wakina Privadinho, yani wote wale ni watu wa kisasa, ni vijana wa kisasa. Kwa hiyo lakini angalia wachezaji wetu, kuna Pacome Zouzoua ambaye siku ya Jumamosi itakuwa ni siku yake, lakini pia kuna Diarra pale, kuna kina Max Nzengeli, wote yani wachezaji ni wengi pale, kina Dickson Job. Angalia wachezaji ambao wanapatikana pale, wachezaji wa viwango vya hali ya juu sana, lakini pia performance uwanjani inalipa. Siku hizi ni mwendo wa 5 5 5. Kwa nini usijisikie fahari? Kwa nini usienjoy? Ni kipi ambacho kinakukwamisha kuenjoy? Kwa sababu tunachotafuta kwenye football ni furaha na timu yetu inatupatia furaha. Kwa hiyo hicho kinatupa kiburi sana kuhakikisha kwamba hata wakisema kwamba mechi iko Chicago Marekani, si tunafunga safari.
Ni kweli kwamba mnatoa hela zenu mfukoni ama kuna namna mnashikwa mkono?
Ushabiki, ukishapenda kitu, wanasema kupenda kitu, maana ya kupenda kitu ni kujitoa. Kupenda kitu sio maneno. Watu huwezi kusema kwamba unaipenda Yanga alafu hutaki kutoa mfukoni, wewe utakuwa ni muongo. Kwa hiyo tunatoa pesa mfukoni, tunapambana huku na huku kuhakikisha kwamba tunaisupport klabu yetu kwa sababu ndio furaha yetu. Sisi sasa hivi hatuwazi mahusiano, mapenzi, sisi sasa hivi tunaiwaza Yanga. Yanga ndio inayotufurahisha zaidi siku hizi.
Yanga ndio inawapa furaha kushinda hata mapenzi.
Mapenzi hayana nguvu kabisa mbele ya Yanga. Unajua Yanga wewe? Unajua furaha ambayo Yanga anatupatia. Kwa hiyo tunaenjoy sana tukisupport timu yetu, tukitoa tuna enjoy sana kiukweli.
Lakini Alhamisi ni siku ya kazi. Sasa inakuwaje kwa wengine, au ukishasema neno Yanga ofisini unapewa ruhusa?
Sidhani kwamba kuna bosi ambaye anaweza kuleta mgomo, maana hata mabosi wenyewe wote asilimia kubwa wote mashabiki wa Yanga. Asilimia kubwa wote ni mashabiki wa Yanga. Lakini tumeweka pia utaratibu mzuri kwamba siku ya Alhamisi kesho tunaondoka saa 11 za jioni. Kwa hiyo saa 11 za jioni naamini kabisa kwamba asilimia kubwa ya watu watakuwa wameshatoka makazini na watakuwa wamebakiza siku moja tu ambayo ni siku ya Ijumaa ambayo mtu anaweza kuomba ruhusa. Kwa hiyo haina athari sana kwa wafanyakazi, wafanyabiashara na mtu yeyote yule. Kwa hiyo ni ratiba ambayo ni nzuri kabisa ili tuweze kuwahi, kwa sababu Dar es Salaam pia kuna mwendo mkubwa sana, kilomita karibia 1200 na kitu.
Kwa unatarajia kufika lini sasa?
Tunatarajia kufika siku ya Ijumaa mida ya saa 5 au saa 6 za mchana jijini Dar es Salaam.
Tukiachana na hiyo safari sasa tuzungumzie mchezo wenyewe. Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Mechi ya kwanza mlikung'utwa 3. Mechi hii kwa Mkapa pale saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tuzungumzie mchezo huo.
Hiyo
Nashangaa mambo yanakuwa si mambo. Umecheka.
nafurahi na najiamini na namwamini Mungu pia. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira unadunda, lakini sisi tunachokiamini kwa Mkapa pale, hatuna msamaria mwema, hatuna huruma yoyote katika ule uwanja. Walitufunga kwao, lakini tuna ajenda moja tu, ni kitaalamu zaidi. Hiyo ni Pacome Day, kitaalamu zaidi.
Pacome Day kitawa.
Tuna ajenda moja tu ya kuhakikisha kuwauliza wale jamaa walitufungaje zile goli tatu wakati mpira si tumemiliki. Tuna ajenda moja tu. Nakumbuka Monastir walitufunga wakati tunaanza mashindano ya shirikisho msimu jana, walitufunga goli 2.
Tukaja tukajiuliza hawa jamaa wametufunga fungaje, na mpira tumeweza kumiliki na tumecheza sana. Tukarudi kwa Mkapa Lupaso, na sisi tulitoka hapa tawi la Yanga Mwanza mjini tukaelekea pale. Tulichokifanya nadhani wewe mwenyewe mtangazaji ni shahidi. Kwa hiyo kwa kweli hatuna msamaria mwema, hatuna cha kujiuliza, hatuna cha kupoteza.
Na wameshafika.
Na hata wao wafike tu, hata kama wakikaa mwezi hapa wao wafike tu, lakini sisi ambacho tunakuhakikishia ni kwamba tunaenda kushinda na robo fainali lazima twende. Yaani hilo nakuhakikishia. Ukiona watu Mwanza, tawi la Yanga Mwanza mjini tumenyanyua miguu, na mimi msemaji Justin Kiseke ambaye nawakilisha Mwanza, tumenyanyua miguu yetu kuelekea jijini Dar es Salaam, ujue kwamba tunarudi na ushindi.
Amen.
Kwa hiyo Mwarabu goli zimepungua zaidi, yani zimepungua zaidi ni goli 3.
Mwarabu anakufa ngapi?
Yani hapo ni huruma hiyo, maximum ya chini, lakini kuanzia goli 3 kwenda na wakijichanganya tunaweza kuzidi hadi za wale zikawa tukazidi. Mwingine huyu hapa hivi anapita. Kwa hiyo na kuhakikisha kwamba tutaenda kupata ushindi. Mungu ni mwema, lakini option tulionayo ni hiyo tu ya ushindi, hatuna chaguo jingine zaidi ya ushindi.
Ukiangalia hata katika msimamo pale mnakimbizana, amewazidi goal difference tu pale. Umeona kibarua kilivyo kizito.
Sio hoja ya msingi. Kinachotazamwa pale, hawatazami magoli, wanachotazama ni point. Na ukitazama sisi hapa tunapigania kama pointi 4 tu kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunachokitafuta sisi ni hizo pointi 4.
Sijaona
Hujaona nini Pacome? Bado maandalizi. Yaani hapa mpaka sasa hivi ni kwenye maandalizi, namalizana na interview hapa, naenda kupiga hapa. Piga kijani, piga njano hapa hivi.
njano na kichwani.
Kichwani hakuna shida. Yaani kila kitu kitaenda.
Taarifa wengine wanazo, Costa tatu zitakuwa zime
Nakwambia hivi, ukitaka uamini hilo, mwandishi wa habari, mtangazaji, kesho sasa. Kesho watu watakuwa wamejaa hapa hivi. Kila mtu atakuja na staili yake. Hujui nani amekula nani hajala. Utawaona hapa. Kila mtu atakuja amepaka bleach rangi ya njano ama rangi ya kijani. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi kabisa, kwa sababu sisi Yanga huwa tuna jambo dogo likishatangazwa tu na makao makuu, kila mtu anatembea nalo. Nadhani unaona kwenye vyombo vya habari vingine watu wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaposti tayari wameshakamilisha maandalizi kuweza sasa kuipigania ile Pacome Day.
Pacome Day kitaalam zaidi.
Naam, tunaitambua na tunaiheshimu sana na tumekuwa tukiisubiri kwa hamu kati ya wachezaji wetu ambao ndo chachu ya klabu. Yes.
Hamna shaka nao kabisa.
Yaani hata dosari, hata hofu hatuna, kwa sababu uwezo wa Pacome tunauelewa.
Pacome unaweza kumfananisha na mchezaji gani? Yaani unasema huyu Pacome yani ni fulani mtupu.
Mimi niseme ule ukweli, Tanzania sioni.
Sio Tanzania sasa.
Wapi Ulaya kule? Ulaya tunaenda mbali sana.
Mbali sana.
Hebu tujikite hapa Dar es Salaam, hapa Bongo kwanza.
Afisa habari ameshazungumzia maandalizi, kesho safari na inaanza kuelekea Dar es Salaam.
Yeah.
Tujue sasa Costa hizi tatu, kitu gani cha ziada ambacho mmekitumia kuhakikisha mnapata hawa watu, hamasa gani ambazo zimetumika kuwafikia watu mpaka mmefikia idadi kubwa watu kiasi hicho?
Yeah, of course, kwanza tawi la Yanga Mwanza mjini ni tawi kubwa. Tanzania linashika nafasi ya pili baada ya Dodoma makao makuu. Kwa maana ya kwamba ukubwa na wauzungumzia ni kwamba kwanza ili liwe tawi kwa mujibu wa klabu yetu ya Yanga ni kwamba tawi linaanza kutambulika likiwa na wanachama 100 mpaka 500. Kwa hiyo makao makuu Dodoma wao walitutangulia kufikisha hiyo idadi ya wanachama 500, lakini sisi tumeshafikisha kama miezi mitatu ya nyuma iliyopita na tuna wanachama 500 na kidogo ambao hao tunasubiri baadaye tutajua sisi tuwapeleke wapi kwenye matawi mengine. Kwa hiyo sisi tumeshika nafasi ya pili kwa maana hiyo kwa ukubwa. Afu wengine sasa mikoa mingine wanafuata. Kwa hiyo hata Dar es Salaam ukiangalia hapo haipo.
Haipo.
Yes.
Mnaupiga mwingi haswa.
Tuko vizuri kwa kweli.
Kitu gani cha ziada ambacho kimewafikisha hapo sasa?
Kwanza ni commitment ya viongozi. Mimi kama katibu mkuu ndo mtendaji mkuu wa hili tawi na nafahamu kwa jinsi gani ili niweze kupata wanachama, lakini kupitia hamasa kwa ajili ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pili, sasa kuna njia ambayo tumekuwa tukiitumia maana yake ya kuwafata wanayanga popote walipo. Lakini je, utajuaje kwamba mahala hapa kuna wanayanga?
Unajua, bahati nzuri kila mahali unapokwenda huwezi kukosa wananchi. Kwa mfano ukienda jengo fulani, kwa mfano Gold Crest, ukifika pale lazima utakutana na wananchi wawili. Sasa hiyo imekuwa ni njia ambayo imeturahisishia sisi. Kwa hiyo tukifika tulikuwa tunafikia kwa wenyeji halafu wanatuloketi kwa wengine. Kwa hiyo taasisi mbalimbali za kiserikali, zisizo za kiserikali tumefanya hivyo. Na hili tawi maana yake sasa watu walioko hapa ni watu wa tabaka mbalimbali, wanasheria, wakufunzi wa vyuo, walimu wa kawaida, sijui watumishi wa benki, wizara ya mambo ya, yani karibu wizara zote hapa Yanga, amini tawi la Yanga Mwanza mjini unawapata, pamoja na watu wa kawaida kabisa. Yeah.
Tawi hili linaonekana kwamba kweli linaupiga mwingi kama klabu ya Yanga kwa sasa hivi, mwendelezo wake tukiangalia uwanjani matokeo yao ni mazuri haswa, tena sio kidogo tu. Tuzungumzie sasa hiki kiasi ambacho mmekiweka, kinaonekana ni kiasi rafiki kwa sababu safari ya Dar es Salaam tu Mwanza ni safari ndefu sana, 70,000. Nyinyi hapa kuna mtu anawashika mkono kuhakikisha kwamba inaongezewa ile inayosalia ama ni utaratibu gani ambao upo?
Okay. Kwanza kabisa taratibu tulizonazo kwanza ni kuhakikisha kila mtu analipa shilingi 70,000 kwa maana ya kwenda na kurudi, na kwa maana ya kosta moja inayobeba watu 28. Sasa wamezoea au sisi tumezoea ambao tunasafiri. Kwa hiyo tukisikia tu safari, cha kwanza tuna introduce kwenye group, alafu pili tunawapigia simu kupitia hivi vitabu vya wanachama, lakini mwisho kabisa tumekuwa tukipata ushirikiano kutoka Yanga makao makuu kwa maana ya kile kitengo cha habari kwa Bwana Ally Kamwe. Maana yake tumekuwa tukimuelekeza kwamba bwana, sisi awamu hii tunaandaa safari tunakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo na yeye kupitia mtandao wa kijamii wa klabu Instagram, kwa hiyo amekuwa pia akiitangaza. Kwa hiyo tunapata watu kutoka Shinyanga, Dodoma, Bukoba, Tarime, wapi kwa upande huu wa kanda ya Ziwa, lakini wanapopitia tu kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ule mtandao wa klabu ya Yanga kwa Instagram. Kwa hiyo hizo njia zimekuwa zikitufanya sisi tunapata wasafiri wengi, lakini pia kuna wakati mwingine sasa huwa inatokea tunaye mjumbe wa kamati tendaji hapa Bwana Evariste Yanga Makaga, mara moja moja anapokuwa na muda amekuwa pia akisapoti, lakini anachosapoti yeye huwa ni zile lita za mafuta. Anasema jamani, Costa hii nitawekea labda lita 50, 100 hivyo kulingana na jinsi nguvu ambavyo atakuwa nayo kwa wakati ule. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo zimetufanya sisi tuweze kusafiri na kuifikia mahala kila inapokuwa. Yeah.
Hongereni sana, yani inaonekana kwamba kweli mmejipanga haswa. Kitu kingine ambacho unaweza ukazungumza na wananchi sasa.
Naam. Kingine labda tu niseme awamu hii tuko kwenye kipindi cha kulipia ada. Ada kwa maana ile shilingi 24,000 kwa wale wanachama ambao wamejisajili. Kwa maana kila mwaka inapofika tarehe uliolipia, maana yake unapaswa kulipa ada. Nitoe wito kwamba wajitokeze kwa wingi, lakini nashukuru tawi la Yanga Mwanza mjini wanajitahidi kulipa wale ambao wameshajisajili tayari, lakini pia nitoe wito kwa wale ambao hawajajisajili, basi waje wajisajili hapa Yanga Mwanza mjini ili tui boost timu yetu, kwa sababu unapoilipia tayari unakuwa umeichangia, lakini pia tayari umeshakuwa mwanachama halisi ambapo unakuwa na mandate nyingi katika klabu.
CR Belouizdad anakufa ngapi?
CR Belouizdad. Mimi niseme pointi 3 tunazo. Anakufa ngapi? Afe 1, 2, 3, lakini 3 za kwetu.
Kikubwa alama
Alama 3 ndo za msingi, kwa sababu tunazo 5, tunataka tufikishe 8, alafu tutapiga hesabu ile mechi ya mwisho baada ya pia ya kuona matokeo yamekuwaje kwa hawa wawili kati ya Al Ahly na Medeama. Yes.
Naam, ni katibu huyu wa tawi la Yanga Mwanza mjini hapa ambaye amezungumza maandalizi ya safari yao, safari yao imeanza lini, pamoja na afisa habari ambaye amezungumza maandalizi ya safari hiyo. Hii ni News Update Media, tutakujuza pia kwa siku ya kesho. Je, Pacome Day kitaalam zaidi imezingatiwa, watu kuweka bleach kwenye ndevu kama alivyosema afisa habari wa Young Africans, kuweka bleach kwenye ndevu mnaruhusiwa, kichwani pamoja na usoni unaweza kujipamba pamba kwa namna ambavyo utaona inafaa. Hii ni News Update Media, nyuma ya kamera ni Das TZA, mimi ni Edita Sanani.